VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ladies and gentlemen, mimi naitwa Gatoba Bazijara, Mr. Kabrandi Kadogo. Najua wengi mnanifahamu na mojawapo wengi ambao mnifahamu, lakini mimi ni mtangazaji from Vibration na leo burudani masikioni pako nina kitu ambacho nataka nikuletee. Na kitu hapa nataka nizungumzie swala la ndugu yetu Nyagoman. Huyu hapa ni msanii ambaye jamani ni mtu ambaye na yani tuseme sijui nisemeje, kwa sababu ni msanii ambaye labda anatutambulisha watu wengine huko. Unaona, anatutambulisha watu wengine huko. Kwa sababu for the first time mimi nimeona status zake za jana usiku wa jana. Unaona? Hapa subiri ni kuangalizia status zake mwenyewe utasema mpaka utasema da jamaa ametoboa. Kwa sababu imefika stage ameitwa na kina Baba Levo kwenda kuperform. Unaona? Ameenda kuperform na kina Baba Levo na kina Zuchu kina Divoice. Unaona? Mbona kwanza aliingia DZM watu msema sana mkasema no for the first time nini na nini na nini. Lakini hapa mimi status yake ya jana ilikuwa saa 11. Unaona? Hii hapa inasema sijui kama Focus Kigoma nini 2025 tarehe 9 mwezi huu Kigoma mjini tunafanyaje? Tunasimama na Mheshimiwa Baba Levo. Unaona? Mimi nikaja kuangalia ni kitu ambacho labda nilikuwa sielewi nini. Baada hapo nikaja kuangalia kitu kingine hapo inasema sijui namshukuru Mungu kwa hii nafasi kubwa kwangu. Oya tuondoke, tuondoke wana. Tuondoke wana. Hii hapa ni maneno makubwa sana. Sijui tuondoke wana, Wanyarugusu, eti pasi baki. Pasi baki yoyote. Unaona? Pasi baki yoyote sema Kiswahili kigumu. Sijui mwakilishi nitakuwepo Kigoma tarehe 9 mwezi huu wa 9. Twende tukafanyeje? Subiri twende tukafanyeje hapa nisome. Twende tukaimbe nyimbo zetu zote pale. Unaona hii hapa ni inaandikwa uzinduzi wa kampeni jimbo la Kigoma mjini Jumanne tarehe 9 mwezi wa 9 2025. Unaona kuanzia saa 7 mchana mpaka time hii hapa. Kwa hiyo hapa tarehe 9 mwezi wa 9 ndugu zangu Nyagoman toka na kina Baba Levo. Baba Levo. Hivi tunajua Baba Levo, lakini Baba Levo atakuwa nao. Unaona? Uwanja gani? Subiri nisomee uwanja. Uwanja gani hapa? Uwanja wa Mwanga Community Center. Community Center. Da. Ila life inakuwa na change, life inakuwa na change kabisa. Yaani life inakuwa ina change. Ndugu zangu, life ina change. Kuna kitu kingine ambacho mimi nimekuja kukiona hapa for the first time kwenye cover ya uzinduzi. Kwenye cover ya uzinduzi hapa kuna wasanii mmoja hapo ambao labda pekee yako ukiona utasema da, jamaa ameenda kabisa viral. Hapa kuna Billnass, kuna Zuchu, kuna Nyagoman mwenyewe, kuna Divoice, kuna mzee sijui mzee wa Bwaxi, Next, Cheche na Chege. Ni Chege hapa, Chege na Mario. Unaona eh? Afu katikati kuna Baba Levo. Afu kuna mtu wetu ambaye ni Nyagoman. Nyagoman ndugu zangu, tusiseme kuwa sijui ni upendeleo, sijui nisemeje, lakini da, life inabadilika. Mtu kuwa mkimbizi sio sababu eti asiheshimike ama asipewe heshima ama asiendelee. Unaona, sio tu ni wakimbizi lakini tuna mafomu. Mojawapo vitu ambavyo mimi nimevipenda sasa hivi ni Nyagoman kuitwa na kwenda kwenye performance yani. Yeah, na kila mtu atasema kuwa it is my time nimempeleka, lakini so it is my time ni upambanaji wake. Unaona eh? Afu just imagine hapa nyumbani kuna wasanii wengi sana. Unaona, lakini kwa nini achukuliwe Nyagoman kwenye upande wa Tanzania, yani wa upande wa Kigoma? Maana Nyagoman sasa hivi tunamweka ni msanii wa Kigoma. Unaona eh? Sasa hapa mimi nikija kuangalia Billnass. Billnass na Zuchu. Kuna Divoice, kuna Mario, kuna Chege. Wakikutana na Nyagoman kwenda kuperform hapo Kigoma. Afu kuna Baba Levo. Ndugu zangu panachimbika. Kama una nauli anza kutafuta sasa hivi. Maana kutoka hapa na Kigoma kama 15,000 hivi nauli kama sijakosea. Patachimbika. Mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 9 2025. Yaani mwezi huu hapa tarehe 9. Haya, imagine leo tarehe ngapi? 3. Toka kwenye 3 ingia mpaka kwenye 9. Tarehe 6 hapo itakuwa tarehe 6 siku ya Mungu, Jumapili. Tarehe 7, yani kama next week kama siku ya ngapi hivi? Kama siku ya 3 hivi ama siku ya pili kama sijakosea. Tutachimbika Kigoma. Patakuwa show baada ya show. Oa, tuseme sana tusiwe kama wabaguzi, tusemeje sijui nini na nini. Lakini mimi nitawaambia tu ndugu zangu, bahati ni bahati. Kipaji sio bahati.
Ama management sio bahati, bahati ni bahati. Wasanii wangapi ambao wana management kubwa, wasanii wangapi ambao wana vyao kabisa ambavyo vinasikika unasema yeah, for the first time fulani huyu hapa ana kipaji, lakini mpaka amechukuliwa nyago man. Hii ndugu zangu tuseme ni bahati. Ya mimi sichukue muda sana, tukutane tarehe 9 mwezi wa 9 2025. Unaona ambao kutakuwa performance kubwa sana jijini Kigoma. Mimi naitwa Soba Baziara, Mr. Kablandi kadogo. Bwana, nyuma kamera ni mwanangu Sara bwana. Hii hapa ni VibrationTV, burudani masikioni pako. Endelea kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kama ni fahamu yangu kuanzia mwanzo mafahamu ya VibrationTV toka tulipoanza mpaka today. Utakachokuomba subscribe na comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tuonane duniani. Chao. Asante.
VibrationTV, burudani masikioni pako.